Mengi yanayokuwa yanasemwa kama ni ghadhabu ya Mungu au Mungu ameshiriki kama kuumiza au kufanya nini, yaelewe tu kwenye mazingira kwamba ni Mungu kuto kushiriki na jambo lolote, yani Mungu kujitenga na hayo mambo, hiyo inakuwa inahesabiwa kama ni ghadhabu yake. Yani kwamba Mungu, kwa mfano kwenye Sodoma na Gomora, ile Mungu kuto kuwepo kwenye hilo eneo, watu wake wametoka, hicho tayari ni madhara ambayo watu wanaona kwamba Mungu anashiriki kuyasababisha hayo. Au matukio mengi, yani Mungu anapojitenga na watu, yani Mungu hafanyi chochote, ndio kinachoitwa ghadhabu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu kwenye mazingira fulani ndio usalama wa wanadamu. Kwa hiyo Mungu asipokuwepo ni hatari kwa wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hata hapa anasema katika hayo huja ghadhabu, lakini katika hiyo ghadhabu ni kwamba Mungu kwenye watu wa namna hiyo basi hashiriki, na maana hao ni watu ambao hawajaamini, ni mtembeo. Ndio maana amesema hapo na ninyi zamani, kwa maana kabla hawajaamini. So sasa hivi wana asili mpya, lakini katika hayo, yani ina maana sasa Mungu huwa hashiriki katika huo uovu. Sasa kutokushiriki kwake, yani kujiweka mbali, inaonekana kwamba ni ghadhabu yake, kwa sababu hana msaada mwingine wa kuwapa, ni bali wao kuamini katika kile Mungu amefanya kwao, yani kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo sasa ile ndio inakuwa iko named sana kama ni ghadhabu, na wanasema inakuwa inasemwa sana, inakuwa stated sana kwenye maandiko kwamba ni ghadhabu ya Mungu kwa watu, lakini ni fact, it's not like Mungu anakuwa amechukia, amekasirika. Biblia inasema haoni hasira upesi, ni mwingi wa rehema. Yani afu kwenye Kiingereza, huku kwa Kiswahili inasema tu mwingi wa rehema, lakini kwa Kiingereza inasema full of mercy. Kwa sababu full of mercy ina maana amejaa rehema, halafu hapatikani kabisa. Sasa kama mtu yuko full of mercy, na maana full, na maana amejaa rehema. Kwa hiyo sasa hamna sehemu yoyote kuna hasira hata kidogo.